Mwarobaini bei vifaa vya ujenzi watajwa, wakala kusambaza tani 2000 za alizeti, atakayemwona mzee Mbalamwezi atoe taarifa. Vitongoji 37,610 havina umeme. Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo, ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka hali yako ni njema kabisa, nasi tunamshukuru Mungu kwa kutujalia afya salama kabisa. Nikaribishe kwenye kuzifungua kurasa za magazeti ya leo, ikiwa leo ni Februari 9 mwaka wa 2022, siku ya Jumatano, na magazeti ambayo yametufikia siku ya leo ni kama kawaida gazeti la Mwananchi, pia vile vile gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kulisahau gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na yamesheheni vichwa lukuki, vichwa ambavyo vinastahili kukaa katika kurasa za mbele. Lakini niendelee kukusihi tu usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV. Pia una wasaa wa kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa anwani ya AQ Online TV, Instagram, Twitter na Facebook. Jina langu ni Ramadhan Jande. Moja kwa moja tuende kuanza na gazeti la Mwananchi. Habari ambayo imepewa kipaumbele kwa siku hii leo ni kibano polisi mauaji askari ni anayedaiwa kuuawa na wenzake Mwanga wakikamata wauza mirungi. Kauli RPC yaamsha wadau wa sheria wahoji walipotoa mamlaka. Habari ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 3. Rais Samia awapa miezi mitatu wakuu wa mikoa. Habari kutokea kwenye ukurasa wa 6. CCM yampitisha Zungu kumrithi Dr. Tulia unaibu spika. Habari kutokea ukurasa wa 2. Mawakili wa kina Mbowe shahidi Swila hapatoshi. Habari kwenye ukurasa wa 4. Aliyefungwa enzi za Nyerere Samia akamsamehe ni makala ambayo inaendelea kwa sehemu ya pili kutokea kwenye ukurasa wa 6. Sekeseke maofisa 7 wa polisi kizimbani, habari ambayo ipo kwenye ukurasa wa 5, na kuna habari picha ikionyesha maofisa wa polisi wakiwa ndani ya chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Mtwara siku ya jana wakisubiri kutajwa kwa kesi ya mauaji ya mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi. Nikupeleke sasa kwenye vichwa vya habari kwa upande wa ndani, na tukipitia kwenye ukurasa wa 2, aliyebwagwa na Duni ajiondoa ACT. Kutokea kwenye ukurasa wa 4, mabehewa 1430 ya SGR kuletwa Februari 2023. Kifungu kinga askari kificho chaondolewa, habari kutokea kwenye ukurasa wa 5, na kwenye ukurasa wa 6 utakutana na habari zile za ndani kabisa. Egidi alivyokuwa msaada wa watoto wa mitaani, kwenye ukurasa wa 17 ndio habari hiyo inapatikana. Kwenye ukurasa wa 20 kuna habari ya nishati wapewa onyo kufanya kazi kwa mazoea. Kwenye ukurasa wa 7, mwarobaini bei vifaa vya ujenzi watajwa. Lakini kutokea kwenye ukurasa wa 10 kwenye maoni na uchambuzi utakutana na maoni ya wafungwa wajengewe maarifa ujuzi gerezani. Nikupeleka kwenye ukurasa wa 24 huko utakutana na makala ndefu kabisa kuhusiana na gari langu. Wataalamu wa masuala ya magari, basi huu ni ukurasa wenu rasmi. Niliacha sasa gazeti la Mwananchi, nilikamata gazeti la Nipashe, habari ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo katika kurasa wa mbele, mahakama ya bariki Makonda asakwe. Habari hiyo utaikuta kwenye ukurasa wa 2 kwa kina zaidi. Samia awapa siku 90 ma RC anwani makazi, ukurasa wa 3 una habari hiyo. Hamadi yajitoa ACT akitoa tuhuma kibao, habari ambayo tumekwisha iona kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini kwenye gazeti la Nipashe ni ukurasa wa 4 ndio una habari hiyo. Ukurasa wa 19, bunge latoa mbinu udhibiti utakatishaji, ulinzi mkali, mvutano polisi wakipandishwa kizimbani, habari ambayo unaipata kwenye ukurasa wa 4, lakini kwenye gazeti la Mwananchi pia tumekwisha iona. Kesi Mbowe shahidi yasema niliyefanyia kazi maneno ya kusikia kufungua kesi ya ugaidi, ukurasa wa 2 una habari hiyo. Nikupeleke kwenye vichwa vya ndani kwenye ukurasa wa 3, sababu kushuka mfumuko wa bei. Lakini pia kwenye Ukurasa wa 4. Lakini pia kwenye ukurasa wa 5, TCRA ya baini baa jipya la mtandaoni ama chimbo jipya. Kwenye maoni na uchambuzi ukurasa wa 6, TAKUKURU isisubiri maelekezo ya viongozi. Lakini pia kwenye ukurasa wa 8, ripoti yasema ufisadi unapoteza mapato 5% taasisi za umma na binafsi. DC ahimiza wananchi kupata elimu ya kodi, kampuni za funzwa sera ya uzalishaji mbegu. Kwenye ukurasa wa 9, habari za kitaifa, wakala kusambaza tani 2000 za alizeti, atakayemwona mzee Mbalamwezi atoe taarifa. Wanaotumia jina la TRA kutapeli watangaziwa vita, habari kutokea kule Kahama. Lakini habari kutokea Katavi, halmashauri yaja na mkakati kuboresha usafi. Kwenye ukurasa wa 10, habari kutokea bungeni, vitongoji 37,610 havina umeme, mbunge aomba gari la zimamoto uwanja wa ndege wa Mtwara. ATCL yaagizwa kufanya utafiti nauli za mashirika washindani. Lakini kwenye ukurasa wa 15, habari kutokea jiji la Dodoma, wauza vyakula na vinywaji watakiwa kuyaondoa mabanda. Waziri awaonyesha pakwenda waliokosa haki, ni asilimia 0.092 tu ambao walioacha shule sasa warejea. Kwenye ukurasa wa 16, habari kutokea jiji la Mbeya, RC aagiza maeneo yote ya shule mkoa kupimwa. TMDA kuwanoa vijana athari kutumia tumbaku. Sababu za kupungua watoto wanaozaliwa na uzito mdogo. Lakini pia kwenye habari kutokea kule Zanzibar ukurasa wa 17, serikali yatangaza bei elekezi sukari. DPP ashtukia kesi kukomoana. Tende tani 29 zateketezwa huko Zanzibar. Na hivyo ndivyo ambavyo nami namaliza kukuletea kurasa za magazeti kutoka kwenye gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Nikupeleke sasa kwenye gazeti la Habari Leo. Yapi ambayo yamejiri kwenye ukurasa wa mbele? Samia ataka ushirikishaji kasi anwani za makazi, agiza ikamilike Mei, gharama za pungua kutoka bilioni 720 hadi bilioni 28. Ni ukurasa wa pili ndio ambao una habari hiyo kwa kina. DPP apinga rufaa ya wanandoa kesi ya heroin kilo 251. Ukurasa wa ndani una habari hiyo. Lakini pia Tanzania yakaa sawa udhibiti fedha haramu, ukurasa wa 3 una habari hiyo. CCM yampitisha Zungu unaibu spika, kwenye ukurasa wa pili utakutana na habari hiyo. Lakini pia kuna habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim akimkabidhi makamu wa Rais Dr. Philip Mpango bango lenye anwani ya makazi ya ofisi ya Rais Ikulu baada ya kikao kazi cha wakuu wa mikoa kuhusu mfumo wa anwani za makazi kilichoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan mkoani Dodoma siku ya jana. Lakini pia kulia kwake ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye. Nikupeleke sasa kwenye kurasa za ndani na kutokea kwenye ukurasa wa 4, Wizara ya Mambo ya Nje kutangaza fursa nishati, polisi 7 kizimbani tena mauaji ya mfanyabiashara. Rufaa ya mume mke kesi ya madawa kulevya yasikilizwa. Uamuzi shauri la NCCR zuio la mikutano kupangiwa tarehe. Dr. Tulia ahimiza wanawake kusoma vitabu vya uongozi, aagiza waliovamia hifadhi ya barabara kuondoka, watakiwa kuwa na orodha ya watoto wanaoanza sekondari. Hizo ndio habari ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa 5. Nikupeleke sasa kwenye ukurasa wa 8. Serikali kuwawezesha vijana kuajiriwa na kujiajiri. ATCL yatakiwa kufanya utafiti wa nauli. Serikali yatoa ufafanuzi mashamba yasiyoendelezwa. Kwenye ukurasa wa 16, DAA yaandikisha kaya 14,000 mpango wa TASAF. Kampuni zanolewa taratibu za mbegu. NIT yatakiwa kutoa ufadhili kwa wabunifu. Ahimiza wafanyabiashara kuelezea changamoto zao. Lakini pia kwenye ukurasa wa 18, habari za kimataifa, uchafuzi hali ya hewa waelezwa kusababisha hasara ya mabilioni. Marekani kulifunga bomba la mafuta la Urusi. Aliyekatika uti wa mgongo atembea kwa msaada wa teknolojia mpya. Wataalamu wa afya kutoka mataifa 99 wakutana Kenya. Habari kule Zanzibar, ukurasa wa 19. Mahakama za mwanzo kujengwa wilaya zote, awashangaa wanaotaka watoto wanaobakwa na waadhibiwe. Wawekezaji wapongeza kuwapo polisi utalii. Na kwenye ukurasa wa 20 sasa nimaliza, 22 washikiliwa kwa mauaji, waomba maeneo mapya ya biashara. Na hivyo ndivyo ambavyo namaliza Fungulia kurasa za magazeti kwa siku ya leo. Nikwambie tu katika neno la leo kuwa mara nyingi katika jamii utawasikia watu wakisema ikiwa jambo fulani halitaenda sawa, vipi kitu hiki kikiharibika? Yaani wanaweka ile dhana mbaya kuhusiana na kile kitu ambacho wanakifanya. Lakini jambo la msingi ambalo wanasahau ni kuwa Mwenyezi Mungu ni mpangaji bora. Anapanga mambo yaende sawa kabisa kwa ubora ambao yeye anautaka katika njia zetu sisi, na bora kuliko sisi tulivyotaka. Naam, kwa niaba ya chumba cha habari kutoka hapa AQ Online TV nikutakie asubuhi njema na utekelezaji mwema wa majukumu ya leo. Mimi ni Ramadhan Jende.